Najua na kila mtu yuko kwenye happy, yupo katika furaha, na hii ni baada ya mashamsham kutokea. So unajua tumetoka kwenye mashosho huko mbali na sasa hivi tumerudi kitani. Bwana, kitaa kina mambo mengi na mimi nakubaliana na wewe na kila kitu kiko poa. Hivyo basi si tuko hapa na hapa tumekuja kukutana na mtu mmoja ambaye ni mtu mmoja mzuri sana, maarufu sana. Mimi namuita mtu mmoja mwenye mahela yake, na hapa ndo ofisi zake, na ametokea mbali na sasa hivi yuko hapa, tuko naye. Hebu twenzetu hapa tukapiga naye story. Sijui kama atakubali kupiga na sisi story kwa sababu inavyoonekana kama iko busy sana hivi. Yes, sawa. Na kama unavyoona hapa ndo maeneo yake, na ndo ofisi yake hii hapa. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwamba anafanya nini katika maeneo haya, na nafikiri kama sijashangaa sana aka kadude kako hapa mbele kanawezekana ndo kadude kake. Kwa hiyo hebu tujaribu kupiga hodi hapa kwenye ofisi zake tuone kama tutakutana naye, na mwisho wa siku itakuwa hivyo. Sijui mlango ni huu hapa ama ni sisi tuna machepele yetu. Hebu tubishe hapa, kama atakuwa anatuona itakuwa poa sana. Mheshimiwa, sisi tumekuja kukuona, kama upo ndani tunaomba tukuone na tupige naye story. Yes sir. Bado kama hivyo, afadhali hata hivyo mheshimiwa nimemuona. Samani mheshimiwa, samani, samani. Samani, excuse me sir. How are you doing? Bana, mimi naitwa Kevin, mambo vipi? Naomba ushike mic yetu tafadhali.
No, I don't have a time, man.
Najua una muda boss.
No, I'm just going.
Najua. Kwa muda mchache tu kama dakika mbili. Dakika mbili tu mheshimiwa, kwa heshima yetu, kwa heshima ya Manye Media na wananchi pia wanaokufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
No,
Tafadhali.
no, no, no. I don't have it.
J, tumekufuata ofisini hapa bro. Sisi sio ndo wazimu. Umeona mwanangu? Hatujavuta bangi, hatujaja uchi, tumekuja hapa tunataka tupige story na wewe. Alafu unatuchimbia kihivi, unategemea wananchi hao wanaotuuliza maswali tuwajibu nini? Tafadhali mheshimiwa, shika maiki yangu. Najua nakupotezea muda. Na kama kuna uwezekano wa kukuchangia chochote, angalau sina, lakini naweza kufanya hivyo. Habari ya saizi mheshimiwa? Kwanza pole na majukumu.
It's okay. It's okay. It's okay.
Yes.
Yeah.
Tutatumia tu muda mchache. Kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuzungumze na wewe.
Okay. Okay.
Vipi kwanza?
But you know kwamba I don't have a time.
Najua, najua.
Okay.
Una mambo mengi ya kufanya.
Okay.
Lakini sisi kubwa zaidi tumekuja hapa na ujitambulishe kwa watazamaji wetu wa Manye Media kwamba wewe ni nani, kwa sababu sisi tumekuja hapa kutokana na vitu ambavyo vina happen huko kwenye social media na ndio kimetufanya sisi tuje hapa. Samani, tunajua mafuta yamepanda bei na gari ishawaka, lakini ungeweza kuizima hata kidogo ili tuzungumze mheshimiwa, tafadhali.
No, it's okay. It's okay. It's okay.
Basi tuzungumze sisi kilichofuata tuje hapa kwanza utambulishe kwa watazamaji wetu wewe unaitwa nani, kama ndo wewe kweli, afu hiki ambacho nimekuletea tugawane na watu wetu.
Sawa, sawa. Oh man. Mi naitwa JEYDEEN06 au unaweza kuniita Cool J kwenye mtandao wa Instagram.
Yes. Sawa, sawa Cool J.
Yes.
Cool J, mimi kwanza samahani.
Yeah, yeah.
Unajua sisi ni watu wazima na sisi wote ni vijana.
Okay.
Kilichonileta hapa ndugu yangu kwanza ni wewe ndo unaishtumiwa, na kilichosababisha sisi tufike hapa ni kwamba kuna skendo ambazo zipo mtaani kwetu na kwenye ulimwengu wa social media, kwenye Instagram, Facebook, TikTok, kote huko umevuruga.
Wapi, wapi? Ndio.
Umeona? Sasa tunataka tujue hapa kuna mambo matatu. Cha kwanza, juzi tulisikia kwamba wewe ni mmoja kati ya ndugu wa ndani kabisa wa Mama Samia. Sasa tukawa tunajiuliza inawezekana ndio maana huyu jamaa akafika hapa kashaanza kutuvuruga. Unajua sisi wote wa Tanzania na sisi, mimi nina miaka zaidi ya 10 hapa Marekani, sijafikia hizi level.
Yes.
Ni kweli wewe una miezi kama 6 uko hapa, angalia vitu vyako, lazima tushtuke. Au umeenda kukata kidole mwenzetu?
Hapana, hapana.
Okay, kama haijatokea hiyo basi tuambie inakuwaje. Alafu kwenye hashtag zako za Insta watu wengi wanakuzungumzia. Kuna mtu anaitwa P, kuna mdada anaitwa P. Na wewe juzi nimekutafuta sana kwenye Instagram nikakuta wewe pia huyo P umemwandama, inakuwaje? Alafu huyo P pia na kwa upande mwingine P unajua ni mkwe wetu pia, kwa sababu juzi tumetoka kufunga ndoa na mamake P. Umeona? Na wewe pia sijui ndo unataka ufanyeje, hebu tuweke wazi. Na wewe upo katika harakati za ndoa, maki ushafika huku. Huku ndo kila kitu kinawezekana.
Unajua mambo mengine yanakuwa confidential sana, unajua, yeah.
Ndio. Yaani yako official sana.
But yeah, yako official sana, so mtakuja kuelewa. Naona watu wengi sana wanasumbua Instagram, wana nitagi nini hivyo, lakini mi ninachosema kwamba stay tuned, mtakuja kuona.
Kwa Kwani mwana wewe bwana wewe ni presenter mpaka tu stay tuned.
Mtakuja. Ah, no, no, no. No, no, no.
Sisi ndio ma presenter.
Of course mimi ni presenter wa namiliki radio hapa Marekani.
Yes. Ndio.
Ni radio yangu inaitwa The Blue Sky Radio kama ulishawahi kuisikia.
Ndio. Nimewahi kuisikia.
Okay, lakini pia mi ni MC wa press conference za serikali, huwa wananiita naenda kufanya mambo.
Ndio.
So unajua, yeah.
Ndio.
Unajua hapa Marekani nimeingia like I have a 2 years now.
Ndio.
Yes, I have a 2 years, but I don't want to talk much, man.
No, si tumekujua Joe kwa miezi 6 tu.
Yeah.
Mimi ndo nimeanza kukufuatilia. Ndani ya miezi 6 nilikuwa najifunza wewe ni nani. Kumbe una miaka 2 hapa nchini Marekani.
Okay. Yeah, I have a 2 years now.
Na mji wako wa kwanza kufikia ulikuwa wapi?
Ilikuwa ni Kentucky Bowling Green. Yes.
Na sasa hivi tuko hapa.
Na sasa hivi tuko hapa.
Ndio.
Yes, hapa tuko Bowling Green, but namiliki radio ya Blue Sky Radio ambayo iko Houston, Texas.
Yes.
Yes, iko hivyo.
Na mjengo huu hapa.
Na hii jengo ni eneo moja kati ya eneo langu la biashara.
Ndio.
Huwa nafanya biashara zangu hapa kama unavyoona, hii ni international car wash.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Yes, a lot of people in this Bowling Green wanakuja hapa kuosha magari yao, so that's why waga nakujaga na natembelea biashara zangu kama hivi, then I'm gone.
Ndio. Ndio. Okay, sawa.
Yeah.
Sisi sasa tunataka tujue P ni nani kwako?
Ndio.
P.
P.
P. Huyo P ndo tunataka tumzungumzie kwa sababu huyo P ndo shemeji yetu ama mama yetu mdogo ama dada yetu.
Ah, mtakuja
Kwa nini unaficha? Kwa nini? Umeifanya imekuwa secret kwa nini? Why?
mambo yako confidential kidogo, unajua. Yeah, but tarajieni ugeni hapa Marekani, of course.
Wa shemeji? Bado tuambie tu kweli kama ni shemeji anakuja, tuanze kuandaa mchele.
Unajua baada ya kuandika P, I'm in love with P in my Instagram, wengi Tanzania wakamlenga Paula Kajala.
Yeah. Ndio. Ana ni kweli sio Tanzania tu. Hata mimi pia nimemlenga Paula Kajala.
No, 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 no.
Alafu yule mama yetu pia unajua. Mama yetu Kajala, mama yetu, dada yetu, na tayari wewe ndugu yetu mwenye mihela unataka kuwekeza pale kwa mama.
No, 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 no.
Riski Filmanyati bwana.
No, no.
Tunapoiona tunanyatia.
Yeah.
Tunanyatia. Tuambie kwa uchache. A little bit time.
No, no. Huu sio muda sahihi wa kuongelea hiyo issue, lakini
Tunajiongelea lini sasa? Wakati hapo ndo tumekufuata ofisini na hata hivi tunaona gari imewaka na nini.
of course tarajieni tu mambo mazuri na soon nitamweka wazi. So naona watu wengi sana
Mimi nitakutafuta tena tuzungumzie habari ya uchumi wako kwa sababu ni time yetu imeisha na tunaendelea kufanya mambo mengine.
wanaongea.
Bana mimi nishukuru tu mheshimiwa kwa muda wako na nikuombe tu maiki yangu kwa sababu muda wako na kuna vitu unaficha, kuna vitu unaficha na mimi sipendi uvifiche.
Okay, asante sana. Okay. Nashukuru sana. Hapana.
Bana basi jitambulishe kwa watu wa media nini cha mwisho mwisho basi.
Hapana, mimi sifichi, of course.
Cha mwisho mwisho, cha mwisho mwisho.
Okay, mimi naitwa JEYDEEN06. Unaweza ukanifollow pale kwenye Instagram page yangu.
Yes.
Yes, lakini pia unaweza ukaniita Cool J.
Yes.
Yes.
Bana nilikuwa na Cool J, mimi naitwa Kevin Diploma na mheshimiwa yuko busy sana na hatuna muda wa kupoteza, na hapa ni Bowling Green, Kentucky. Basi tunawakaribisha mje muoshe magari. Everybody come here to wash your car, is cleaning. Hapa unapata burudani zote humu ndani. Waswahili wote wa hapa Bowling Green, Kentucky tunawakaribisha hapa panaitwa Auto Wash. Inaitwa ni Cheetah Clean. Si ndio bosi eh? Cheetah Clean eh? Cheetah Clean, njooni muoshe magari yenu kama hivi mnavyoona hapa na pale, kila kitu kiko poa, tena kwa bei safi kabisa, wala msisite. Tunawashukuru sana na hatuna mengi ya kuzungumza, lakini Joe mimi nitakutana naye kwenye mambo mengine. Sina la ziada, niko na Debs kama director, mimi nasema bye.